Wakristo, niko napenda niwaoneshe ya kwamba tabia ya mubaya ni kitu ya mubaya sana. Kama uko Mkristo, uhakikishe ya kwamba ndani mwako unakuwa na tabia nzuri, kwa sababu ile tabia ndio itatuonesha kama uko Mkristo, kwa sababu hata hao wanafunzi wamemaliza masomo, kuwapa cheti ya kuitwa licencié en théologie haitoshe, lakini kitu kene kitatushitula ni kitu kene kinaitwa tabia. Jina la Bwana libarikiwe. Mkristo ni tabia, mtumishi ni tabia, mchungaji ni tabia. Tabia ndio inahitajika. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone aina za tabia. Aina ya kwanza ya tabia ndio tunaita tabia ya asili. Tuseme tabia ya asili. Sasa tabia ya asili, watu wengi wamekuwa na tabia za asili. Tabia za asili ni tabia gani? Ni tabia za kifamilia, ni tabia za ukoo, au wengine wanaita ni tabia ya kizalikio. Jina la Bwana libarikiwe. Hii tabia ni kitu kene ulikopie kwa mmoja wa familia yako. Watu wengi ukiangalia matabia niko nazo, utaona ya kwamba kinajitokeza fulani mfamilia na alikuwa na ile tabia. Njo ile utaona ya kwamba mtu anaoa mabibi wawili watatu, utaona papa yake naye alikuwa na mabibi watano wasita. Mtu iko na bulevi ndani mwake, utaona yawezekana babake mloko, babake mkubwa na alikunywa pombe zaidi sana. Sasa kunakuwa tabia yenye inaambukiana. Ukisoma kitabu cha Warumi, Paulo iko naandikia Warumi pale ku Rome 5:19, 5:19 iko nasema hivi, aseme kwa sababu kama kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika na kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. Jina la Bwana libarikiwe. Wazazi mwamenifuata mali hapa, tujikaze sana tabia zetu ziwe nzuri, kwa sababu tabia zetu zikiwa nzuri tunajenga kizazi kizuri, na tabia ikiwa mbaya tunaharibisha uzao wetu, tunaharibisha kizazi chetu. Biblia iko nasema wazi, aseme kwa sababu kwa kuasi kwa mtu mmoja familia yote au watu wengi walianguka kwa ile kosa. Ni kusema nini? Mwenye alifanya kosa ni mtu mmoja, lakini sasa ile kosa inaendelea kwa watu wote ama kwa kizazi kyote. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ukiangalia we baba, ukikuwa na tabia mbaya, ile tabia mbaya elewa kwamba watoto yako nabo bataikopie. Ndio maana Daudi anasema nalikuwa kijana mpaka leo ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa wala watoto wake wakilombalomba. Mwenye haki, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu tabia zetu, wakati tunakuwa na tabia nzuri, watoto yetu nao tunawatengenezea mazingira mazuri, environment mazuri, kwa sababu nao watatuiga. Jina la Bwana libarikiwe. Batoto panafanana na bazazi. Si ndio maana nani kitabu cha Kutoka kiko nasema seme na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha nne na cha tatu cha wale wanichukiao. Pale Kutoka 26 ndio nasema vile. Angalia mfano, ya Ibrahimu. Ukisoma habari ya Ibrahimu, siku moja Ibrahimu alikuwa na Sara, inaandikwa pale ku Mwanzo 12:10, Mwanzo 12:10. Na walipofika fasi moja, Ibrahimu akaambia Sara, huko kwenye tunafika, bakikuuliza niko nani, useme ya kwamba niko dada yako. Useme kama niko dada yako. Sa ile haikupita vile. Sa Ibrahimu anazala mtoto ambaye anaitwa Isaka. Huyu Isaka naye anaoa Rebeka. Sa Isaka wakati anapooa naye pia, naye inafikia ku Isaka pale ku Mwanzo 26:7. Wakati Isaka neko na bibi yake, panafika fasi moya, anaambia bibi yake, njoo vile usibaki kuuliza niko nani, useme kama niko dada yako. Sikia, ilianzia wapi? Ilianza kwa baba, inashuka kwa nani? Inashuka kwa mtoto. Sijui kama uko unanielewa vizuri. Ile bongo inaendelea mpaka kwa mtoto. Sasa inaenda inashuka. Sasa Isaka naye anazala, na wakati anazala, anazala watoto wawili, anazala Yakobo na Esau. Utaona Yakobo naye anadanganya baba yake. Siku moja baba anamwambia Esau, uende uniwindie, lakini Yakobo anakuja anamdanganya baba yake, anajifanya ni yeye ndio Esau, anajivalisha hata ile ngozi ya kondoo na kudanganya baba yake. Ni kusema ile bongo ilienda inaendelea, inaenda inaendelea, lakini ilianzia wapi? Ilianza kwa Ibrahimu. Acha niwape mfano ya pili, mfano ya mtu mmoja ambaye anaitwa Abeli na Kaini. Kaini anamuua Abeli, na wakati anamuua Abeli ile haikubakilia tu pale, lakini ukisoma ku Mwanzo 4:24, kwa sababu kwenye anaua Kaini Abeli ilikuwa ni ku Mwanzo 4:8. Sasa pale ku Mwanzo 4:24 utaona ya kwamba mwene analipa ile ni Lameki, kwa sababu Kaini anazala Enoki, Enoki anazala Iradi, Iradi anazala Mehuyaeli, Mehuyaeli anazala Metusaeli, Metusaeli anazala Lameki, ndio anazala Lameki. Sasa Lameki ndio anachukua ile uovu wa Kaini, anafanya ile kosa ambayo Kaini aliyoyafanya. Ndio maana naelewa, ukisoma kitabu cha Maombolezo kiko kinasema hivi, kinasema baba zetu walitenda dhambi, hata kama wako na sisi tumeyachukua maovu yao. Jina la Bwana libarikiwe. Maombolezo 5:7. Watu wengi wamekuwa na tabia mbaya yenye inatokana kwa wazazi. Angalia pia, kama mzazi anasemaka bongo, hatakosa watoto ambao watamfanana kusema bongo, kwa sababu kila kitu kinalipiwaka hapa chini ya jua. Na Paulo anasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe unaweza panda vya mubaya, lakini elewa vile vya mubaya batoto yako watavivuna siku moja. Ndio maana Mkristo ambaye umekuwa mahali hapa, jikaze, usifanye vitu vya mubaya, kwa sababu ukifanya vya mubaya unaharibisha kizazi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka siku moja myomba yangu wa familia, sasa wakati alikuwa yuko célibataire, alibebesha mimba, na anabebesha mimba banamuke bawili kulimoja, bafie bawili. Na sasa wale bafie bawili wakati wanabeba mimba, jamaa kasema hawezi beba, hawezi wote bawili, inafaa uchagule mmoja. Sasa wakati anachagula mmoja, ule akabakia vile, wakachagula mmoja njoo akaolewa. Sasa Wote wakazala mwaka moya na wakazala watoto bafie bote. Sasa hapa jana ilikuwa ma 2017, bale bafie wote wawili bote wakawabebeshia mimba kulimoya. Sasa mimi nikaambia muyomba, usisirike juu unavuna byene ulipandaka. Kumbuka ba mama yako na ulibabebeshia mimba wakati moya wote, acha nawe vile vyene ulipanda nawe ubivune. Mungu atuhurumie sana. Ndio maana kuna mengine tunaweza fanya, tunaweza tu ni kawaida kawaida, lakini ujue ya kwamba uko unaharibisha kizazi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wazazi, wakati mnatumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu analipaka kwa kweli. Jua ya kwamba watoto wenye mtazala nao watampenda Mungu, nao watamtumikia Mungu, kwa sababu nanyi mlitumikia Mungu kwa uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndio maana pastere anaweza zala pastere, ndio sasa aende mpagani atazala pastere. Wakati tunatumikia Mungu kwa roho, kwa kweli, Mungu pia kizazi chetu anatupa kia kumuogopa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama ulitumikia Mungu na bumatabia bubaya bumo, jua ya kwamba watoto nabo batakumana na bule bumatabia wa mubaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa watu wengi biko na ile tabia za wazazi. Ndio maana usishangale batoto wanafanana na mzazi. Kama mzazi alikuwa na matabia wa hivi, utaona mtoto naye vile vile. Kama alikuwa na matabia wa vile, utaona mtoto naye vile vile. Lakini we tabia za mzazi zisikuambukie. Yawezekana mzazi wako alikuwa na tabia mbaya, zile tabia zisikuambukie wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ukienda meme kwa wanganga, unakuta daktari anakupima magonjwa. Kitu mwana ulizaka, eske mfamia yako hakuna mwingine mwene anagonjwa hii ugonjwa? Na waza wa mingi banabaulizaka vile. Inafaa kwanza ndio, kwa sababu anajua kuna mambo mengi ya kifamilia yenye inafataka watu. Tutoke pale. Aina ya pili ya tabia, tabia ya kuambukizwa. Kuna wengine ambao tabia yao haitoke kuasili kule ya kifamilia, lakini waliambukizwa. Na mtu anaweza ambukizwa na warafiki wala nafasi kwenye anaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ukikuwa Mkristo, haiko kila mtu ndio anapaswa kuwa rafiki yako, kwa sababu wanasema ya kwamba tomate ya mzuri ukiitia musaki ya tomate ya mubaya, zote zinafanya nini? Kanisa zote zinafanya nini? Uko naona mtu ni pastere, ni evangeliste, ni Mkristo, lakini barafiki yake yote abaokoke. Bamwani balevi, pengine baingie mkanisa. Sasa na wewe Mkristo wako tutaishakia, kwa sababu na wanaweza kuwa na zile tabia. Mtu akiokoka, barafiki yake yote ni watu ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Barafiki ya mubaya njo walituma mapastere wengi wanatevia mission. Soko na rafiki yako, we kanisa yako ingali yamo watu sekanti, mwenzangu alishafika msisa. Unaweza mwambia na ulifanya niambie nini ulifanya. Anakuambia haujui njia, acha takuonesha njia yenye tunaenda hapo, njoo ikuwe hivi. Sasa mwenye anakupeleka mwene njia ni rafiki. Ndio maana Mkristo apashe zoeana na mtu mwenye amini Yesu, kwa sababu ile tabia utajikuta huko na zikopie. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukikuwa mtumishi, barafiki yako ni pawapi? Mtu anapookoka ana droit tena ya ile entourage yenye alikuwa na wale marafiki alikuwa anazoeana, anaanza sasa tafuta Rafiki ya kiroho, lakini pamoja na ile tufanye yange, haiko kila mtu Mkristu njo mwene iko wa kiroho. Pengine wanachukua majina. Angalia, eske huu rafiki anibebe mpya mbaya wala ananibeba mpya mzuri? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Ndio maana watu wengi wanakopie. Ndio maana ukiangalia meme, mtu akiishi na mtu sana anakopia ile tabia. Acha ningie mu manyumba yetu, unaweza ona bwana anaoa bibi, lakini bwana utajikuta anaanza kuwa na tabia ya bibi. Kama bahati mbaya, kama alioa bibi wa mchoyo, bwana anatajikuta msiku kidogo anakuwa mchoyo, alikutanana na wa ile tabia. Tabia zinaenda zinakutanana. Kama bwana alikuwa escroc, unakuta bibi naye ile kumatabia wa escroc kunakuwa ndani mwake. Sasa utakia tafuta bwana, anakwambia bwanangu alitoka, kumbe analala mchumba. Jua anajua kwa mdeni, unakia mulipisha na mwesi alitoka depuis 6 heures haiko. Kumbe bwana anafanya nini? Analala mchumba. Ndio maana nasema kwamba mtu akiolewa na escroc naye anakuwaka escroc. Unakuta tu kule kumatabia na wanaanza kupeleka ndani mwako. Ndio maana wewe mwenye uyaoa uombe Mungu akupe wa tabia ya mzuri, na wewe mwenye uyaolewa uombe Mungu akupe wa tabia ya mzuri, kwa sababu ukioa mubaya unaanza jehanamu, kwa sababu ule matabia bwa mubaya utabukopia na unabatilika. Mungu atusaidie sana. Sasa ya aina ya tatu, tabia ya kuambukizwa. Tunatoka tabia kuambukizwa, leo tunatoka huko. Okay. Tabia ya ushawishi. Hii nyingine aina ya ushawishi. Kuna wengine ambao wanakuwa wanashawishiwa, maana ile tabia aliipata kwa ajili ya mtu fulani na anamshawishi. Ndio maana inafaa kujua baba wa kiroho mwenyewe utatembea nayo. Tukiangalia watu wengi biko na tabia kwa mbaya, utasikia sema sinamie babangu wa kiroho alikuwa hivi. Angalia nani cho atakulea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unaona mara nyingi mtoto anakuwa na kopia tabia ya mzazi. Uangalia mimi hata mafae zetu, unaona kama baba anafikaka usiku mnyumba, utakuta mtoto naye akioa atakuwa anafika hata 22h, kwa sababu njoo yenyewe alionaka kwapo, njoo yenyewe alionaka kwabo. Kwa sababu mtoto wakati anaona angaliaka pia mzuri vyenye baba alikuwa anafanya na anavishika. Ndio maana ni kitu kia mzuri kujua nani njo atanilea, wapi njo nitaikala mu mikono ya mzuri ambao watanipeleka katika njia nzuri ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Naona mara mingi nakuwa na mtoto mdogo, kwa sababu mtoto wangu wa kwanza anaweza kuwa na miaka 7. 7 ndio miaka 7 8. Lakini utaona mara mingi bule mtoto bunakuwa buko unakopia tabia zangu. Nikisha kuwa tu anajua kama 18 SNS yafika kunyumba, banapasha jiuliza papa mara mbona yafika. Banapasha jua ya kwamba abapashwe enda kanisani bila kutoa sadaka, kwa sababu balifunzwa. Nilimuonesha kama mtu hawezi ingia mkanisa na alete sadaka ya kutoa bila kutolea Mungu. Juu basi komale na ule matabia kwa vile. Ni kusema kama uko mzazi, wewe unapatia watoto malezi, na sio tu mtoto wa nyumbani, meme hata mtoto, meme mtoto wako katika Kristo inafaa unamupa malezi ya mzuri. Lakini pengine kwa sababu banakuwa na malezi ya mbaya, Walipata kubazazi yao, bachungaji yao, na njo wanatembea nayo. Mungu aturumie sana. Mkazi ya injili niliona mwenzetu moya alikuwa kuna voyage na mwanamke, aseme njo kama femme de ministère. Sasa nikamuuliza akasema aseme meme babangu wa imani aliniambia kama mtu anapashwa enda na femme de ministère fasi yote kwenye anaenda mwinjili. Nikaona kwamba shida ni mtu ule mwenye anaita baba wa imani, ule mwenye anaita kama mchungaji wake mwenye anamulea njoo alimuharibisha. Nikagundua kumbi watu wengi wanakuwa na tabia ya walishawishiwa na mtu fulani. Mungu atusaidie sana. Na ya mwisho, aina ya mwisho ndio tunaita tabia ya kuiga. Ya kuiga, unaiga na ile iko kabisa, ni kweli. Uko naona mtu anatoka Kongo akifika tu Amerike na anaanza vala pantalon déchiré, na anaanza vala kilote, naye hata ni mama wa miaka 50, unaona naye anabadilika kusegonde. Sasa aliiga vitu vya wazungu, vitu vyenye alikuta kule akaiga, akatupa Mkristo, akatupa maadili yetu sisi wa Kristo, etike yetu, akaiga vitu vya kule. Na watu wengi waliiga tabia, lakini wewe Mkristo ambaye unaokoka, acha fasi yote utaenda, usiige tabia za kule. Jina la Bwana libarikiwe. Elewa imani yako ni nini, elewa nini cho Biblia inasema. Ndio maana Meshaki, Shadraki na Abednego walipofika kule pamoja na Danieli, hawakuiga, balikatala chakula cha mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Balikatala, bakasema shie mtupe tu maji na mitama na mili yetu itakuwa vizuri. Bangapi wanaiga? Mwenzako alifanya fete na unafanya fete, unatia mopombe. Kuna mambo mengine sisi hatupashwe iga wale wapagani, wale watu ambao wasiookoka. Maisha ya Mkristo ni maisha kwa malimite, haiko kila kitu njo tunapashwa fanya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuangalie sasa uhusiano wa tabia na imani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna uhusiano kubwa kati ya tabia na imani yetu. Biblia iko nasema ya kwamba imani pasipo matendo inakufa. Sio Biblia inasema imani pasipo nini? Ani kusema tabia zetu na imani kuko relation. Hakuna imani pasipo matendo na hakuna matendo bila imani. Ni vitu viwili pia viko mapasha. Wewe Mkristo utasema sema mie niko na imani lakini sina matendo, ni bongo. Wala utasema mie niko na matendo lakini sina imani, ni bongo. Ile ndio tunaiona ndani ya kanisa. Mtu ni Mkristo lakini sasa tabia zake njo wa kwanza mkanisa, mavitambala akosake kama wanaandika jina shirika yao kuvitambala lubi Biblia lwapata hapa, lakini sasa mule msoko ni mtu gani ule mtu? Kule kukartie ni mtu gani ule mtu? Na Mkristo mwakasema, wapendwa, mie msiniangalilie yako, msifate tabia yangu, lakini mfate tu vile niko nafundisha. Hapana, tutafata na tabia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Inafaa tabia njo ituoneshe, njo Mkristo halisi tabia, kwa sababu hivi vitu viwili vinatembea pamoja, imani na tabia. Hakuna imani kama kuna tabia. Ukisoma Biblia pia, amsome Biblia pale kwa kitabu cha Waebrania, utaona hakuna mashujaa bene walitembea na imani bila matendo. Watu wote bene walikuwa na imani Na balishuhudia matendo. Tusome pale kwa Ibrania 11. Pale kwa Ibrania 11:4, kuanzia pale kwa 4, utaona ya kwamba panashuhudia pashujaa, lakini pamoja na ile panashuhudia pia imani yapo. Mweneko na kitabu ya Kiswahili atusomee pale. Mweneko na kitabu ya Kiswahili Waebrania 11:4. 11:4, mweneko na kitabu ya Kiswahili anaweza tusomea pale. Biblia inasema hakuna mweneko na Swahili.
Tuko na Swahili hapa.
Asante mchungaji.
Tusome 11 na mstari wake wa 4.
Ndio. Ine
Nasema hivi: kwa imani Habili
inasema hivi: kwa imani Abeli
alimtolea Mungu zabihu iliyo bora
alimtolea Mungu nini? Zabihu iliyo bora kuliko kwa Kaini.
kuliko Kaini.
Ndio.
Tunaenda. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki,
Kwa hiyo alishuhudia kuwa ana haki,
akazishuhudia sadaka zake,
akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo
na kwa hiyo ijapokuwa amekufa
ijapokuwa amekufa angali akinena.
angali akinena hai.
Utashuka pale, lakini tuseme hivi, sikia pale hapa hivi, panashuhudia nani pale? Abeli. Panashuhudia imani yake na wanashuhudia matendo yake. Ukisoma pale Moses panaonyesha imani alikuwa nayo, lakini ile imani haikubakia vile, lakini pia ushuhuda yake inashuhudiwa pia ya matendo alikuwa nayo. Ni kusema hivi vitu viwili haviachane. Endelea.
Kwa imani Enoko alihamishwa
Kwa imani mtu wa pili Enoki alihamishwa
asije akaona mauti,
asije akaona mauti
wala hakuonekana,
wala hakuonekana, kwa sababu
kwa sababu Mungu alimuhamisha.
Mungu alimhamisha.
Maana kabla ya kuhamishwa
Kabla ya kumhamisha
alikuwa ameshuhudiwa kwamba
alikuwa anashuhudiwa kwamba anampendeza Mungu.
amempendeza Mungu.
Achia pale, ni liste mrefu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ni liste mrefu tona mashujaa, kila mtu panaonesha imani na wanaonesha tabia zake. Sasa wako mtu gani mtumishi mwenye anasema mniangalie mimi, msiangalie matendo yangu? Tutaangalia matendo yako pia kama ni ya vyetu mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Au utakuwa mwimbaji, me uko na tabia ya muba. Leo utakuwa na mtu ni mwimbaji, me magharibi munganda. Mtu ni mwimbaji, me bugarso uko mnamcheze yako. Mtu ni Mkristo lakini tabia zake wa kwanza kuteta, wa kwanza kuongea vibaya wachungaji. Sasa unajikuta Mkristo gani huyu? Haujaokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Karama itoshe, vipawa itoshe, huduma itoshe, madiplome, mateolojia zitoshe, lakini tabia ndio inatosha. Ndio maana Paulo anaandikia Wakorinto, iko na waonesha ya kwamba tunda ya Roho ama tabia ndio iko yulu kuliko karama. Na anasema nijaposema kwa lugha ni karama ndio naongea, lakini kama sina upendo ni bure. Maana anaonyesha ya kwamba tabia ndio za maana kuliko karama, kwa sababu unaweza kuwa na karama pia sitakubeba mbinguni, lakini ndani mwako tunda za Roho ndio zinahitajika kwa Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anaweza fanya miujiza na mbingu asimjue tena. Hatushituke na miujiza, hatushituke na kutabiri, hatushituke na kuomba, lakini kile kinatushitula ni matendo kwanza, ni tabia, kwa sababu ile tabia njoo wewe sasa. Jina la Bwana libarikiwe.